Baba mzazi wa bibie Zuchu naye ameweza kuwasili katika eneo la mtoto wake ambalo aliweza kujifungulia, na pia tumeweza kuona akiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz wakifurahia na kuenjoy hapa na pale juu ya kile ambacho kilichoweza kutokea, jambo ambalo watu wengi wameweza kupenda ujio wa baba yake Zuchu, na wengi wao waliweza kumwombea na kumwambia kwamba ama hakika Zuchu amepata mwanamume aliye bora na pia ni mvumilivu na mwenye huruma pia. Hivyo kwa hiki kilichoweza kutokea, Mungu ataendelea kumsimamia na kumfanya awe bora zaidi, kwa sababu kila mtu anatamani kabisa kuweza kuona bibie Zuchu akiwa katika nafasi nzuri na yenye amani na furaha katika maisha yake. Hivyo Mwenyezi Mungu ataendelea kumpigania na kumfanya awe wa thamani zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, kila mtu anatamani kuweza kuona maisha ya bibie Zuchu yakibadilika zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, maana kila mtu anatamani kuweza kuiona furaha ya bibie Zuchu ikiweza kurejea tena kwa mara nyingine tena. Kiukweli baba mzazi wa Zuchu ameweza kufurahia sana baada ya kuweza kumuona mjukuu wake kwa mara nyingine tena, na ameweza kufunguka na kusema ya kwamba ninapenda sana kuweza kuwafanya watu wengine waweze kuenjoy zaidi na pia na kukabidhi mtoto wangu akawe bora kwako, usimpige matukio kama yale ambayo unayompiga. Kiukweli mimi kama mzazi naumia, hivyo ni vyema ukaachana na drama zako za kwenye mitandao ya kijamii na ukafokasi na mtoto wangu. Hicho ndio kitu pekee ambacho baba huyu ameweza kukisema na kusema ya kwamba ninajua utasimama imara na mtoto wangu na utampa upendo ulio bora zaidi kuliko vile ambavyo ninavyofikiria mimi. E bwana, mambo ni mengi juu ya haya ambayo yanayoendelea kwa sasa. Mimi naomba nikukumbusha kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.